Msusa. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii pendwa. Leo nimekuletea jani hili. Jani hili linatumika katika kazi nyingi sana. Watu wengine wanaita ni msusa, wengine wanaita majani ya maboga. Basi jani hili ndio lile ambalo huwa ukipanda basi yataota haya majani. Nadhani unaona vizuri. Huwa yana maua yana rangi kama ile pale unayoiona hapo, na huwa yanatoa maboga. Basi watu huwa wanatumia kama mboga. Lakini pia kumbe jani hili ni dawa kubwa sana. Penzi mtazamaji wangu, naposema dawa kubwa naomba unielewe vizuri. Dawa hii ina nguvu sana. Kuna dawa nyingi na zina nguvu sana, lakini hii ina nguvu sana. Dawa hii ngoja nikupe kazi zake. Dawa hii pia unaweza ukaitumia katika kushindia kesi yoyote ile. Dawa hii unaweza ukaitumia kutoa mazungumzo. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kutoa hotuba. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kujibizana majibizano. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kufanya interview, wale wanaofanya interview. Basi dawa hii ina uwezo wa kufanya interview vizuri sana. Ukitumia dawa hii, chochote utakachoongea basi watu watakushangilia vizuri sana. Watakupigia makofi na watakuona umeongea kitu sahihi sana. Dawa hii kama una kesi basi ukifanya kama atakavyokuelekeza, hata ukienda mahakamani leo hii sasa hivi lazima ushinde kesi. Ninapokuambia lazima, naomba unielewe, dawa hii ina nguvu sana mpenzi mtazamaji, ina nguvu sana. Dawa hii wanatumia watu wengi kushinda kesi, kufanya mambo yao, kushinda kwenye interview, pia kutoa hotuba, wanaitumia wengi wanaojua kuitumia. Sasa leo naomba na wewe nikuelekeze, nikufaidishe na kitu hichi ili ujifunze na ujue kuitumia na utaitumia katika mambo yako mbalimbali. Majani haya huwa yana shina. Watu wengi huwa wanachuma kufanyia mboga, lakini pia watu wengine huwa wanatumia kufanyia mambo mabaya, kwa sababu aka kamti, mpenzi mtazamaji, huwezi amini, kana uwezo wa kumuua mtu anakufa kabisa. Wachawi huwa wanatumia hiyo, wanaua watu kwa kutumia haka haka. Sasa mimi nataka nikufundishe ukatumia kwa kufanya mambo mazuri ambayo humuui mtu, humuumizi mtu, wala humfanyii mtu kibaya, ila itakusaidia katika kuleta kufanikisha mambo yako mbalimbali. Kama unataka kufanya interview, basi wewe njoo katika msusa wako au majani ya maboga. Ukishafika hapa njoo mapema mapema tu, iwe saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, whatever, vyovyote utakavyotaka, lakini usije usiku, njoo mida mizuri. Ukishafika kwenye jani hili huwa lina shina hapa. Nadhani unaona kuna shina hapa. Hapa ndio ulipokuanzia. Basi wewe njoo kwenye shina hapa, chimba mizizi. Chimba mizizi yako hii. Ukishachimba mizizi yako hii, itengenezee dawa. Kutengeneza dawa nimeelekeza. Ifanye iwe unga. Ukishaifanya iwe unga, nadhani nimeelekeza vizuri, ila kwa wale ambao hawajui kutengeneza dawa iwe unga, utachimba mizizi yake. Ukishaichimba utaiponda ponda, utaianika, utaiponda, utaianika, utaiponda, utaianika mpaka uhakikishe imekuwa unga kabisa. Ukishaona imeshakuwa unga kabisa, basi dawa yako imekamilika na ipo tayari kwa matumizi. Na matumizi yake utafanyaje? Matumizi yake utafanya kama ifuatavyo. Utachukua unga wako kidogo, utaenda kuoga. Kwenye kuoga utaongea kama jinsi utakavyotaka. Na hii dawa inafanywa kwa siku moja tu. Mpenzi mtazamaji, Siku hiyo hiyo ambayo unafanya, basi ndio siku hiyo hiyo unaoenda kuitumia. Kwa hiyo dawa hii hutafanya sijui kwa muda wa siku 3, hapana. Dawa hii utafanya endapo unaenda kuitumia tu. Mfano unaenda kwenye interview saa 3 au saa 2, basi wewe amka mapema, chukua dawa yako kidogo, nenda kaoge. Kwenye kuoga pale utanuiza vizuri sana. Kwa wale ambao hawajui kuoga dawa, unaweka dawa yako kwenye maji, unaongea kama unavyotaka. Ukishamaliza unaweza ukaanza kuoga na sabuni, lakini ubakize kidogo ndo utakuwa unajimwagia. Baada ya kuoga ingine, dawa hii utapaka kwenye mafuta. Utapaka kwenye mafuta, utaongea vizuri. Na kwa ambao hawajui kupaka dawa kwenye mafuta, unashika mafuta, afu dawa unaishika, unakuwa unanyunyiza kidogo kidogo kwenye mafuta huku unaongea, unaongea, unaongea unavyotaka. Afu ukimaliza unachanganya ile dawa pamoja na mafuta. Alafu sasa ndo unapaka tena huku unaongea tena. Unapaka usoni, unapaka mwili mzima. Pia vizuri unaweza kupaka usoni tu na sehemu zingine baadhi baadhi basi. Baada ya hapo ingine tena kidogo unachukua unaweka mdomoni, unalamba. Hapo umemaliza kazi, nenda moja kwa moja. Usiongee na mtu yoyote njiani, usiongee na watu wengi sana. Wengine wanaweza wakakusababisha, kwa wale wanaoelewa masuala ya nyota, kuna mtu mwingine anaweza akakusababisha akakupunguzia kidogo ukishaongea naye. Kuta dawa inashindwa kufanya kazi vizuri, lakini dawa hii ina nguvu na inafanya kazi 100%. Kwa hiyo wewe cha kufanya utakwenda kwenye interview yako. Utakachokiongea, naomba unielewe vizuri. Utakachokiongea watu wote watakupigia makofi na watakushangilia. Watasema kwamba kweli huyu jamaa anaongea kitu sahihi kabisa. Na hata wale viongozi watakuona wewe ndio unayefaa. Pia kama unaenda kutafuta mke, unataka uoe, basi ukienda kwao hata wazazi watasema kwamba huyu ndio anayefaa kumuoa mtoto wetu. Watakufurahia sana. Bali hata huyo mke mwenyewe naye pia atasema kweli huyu ndio mwanaume anayefaa kunioa. Pia kama unaenda kukopa, maana watu wengi wasije wakasema kwamba nafundisha dawa za kukopa. Kwenye maisha kuna shida nyingi sana, huwezi jua ya leo na kesho. Unaweza ukawa na shida ya muhimu sana. Basi ukijiona wewe una shida ya muhimu sana, basi tumia dawa hii, nenda kaongee na huyo mtu, atakupatia pesa bila wasiwasi wowote. Lakini nitoe onyo, dawa hii usiitumie kwa maana vijana wengi wananisikiliza. Kwa wale vijana, dawa hii usiutumie kwa mwanamke ambaye unataka uwe na mahusiano naye kwa muda. Na kuomba sana sana dawa hii usiitumie. Tumia zile zingine zingine. Dawa hii ina nguvu sana. Usije ukamtesa mtoto wa watu akateseka bure, anakuwa anakuwaza, alafu wewe umeshamtumia. Vijana wanasema unapita hivi. Ndio vijana wanasemaga hivyo. Unamtumia alafu unapita zako hivi. Hapana, usifanye mchezo huu. Tumia kwa mambo mazuri. Ukimtumilizia mtu basi uwe na malengo naye mazuri ili usije ukamuumiza. Kwa hiyo hakikisha unafanya kama hivyo, na nadhani majibu yake wewe mwenyewe utaniambia. Pia kama unataka ipige kazi kweli kweli, labda una nia ya kuomba kazi, unaweza ukatumia dawa hii. Cha kufanya siku ya kwanza utafanya kama nilivyokuelekeza, utakwenda sehemu hiyo. Siku ya pili pia fanya hivyo hivyo, kwenda sehemu hiyo ukaombe hiyo kazi. Siku ya tatu pia nenda, lazima ukubaliwe na kuhakikishia kwamba ni lazima. Kama sio lazima, kama kuna atakayefanya na akashindwa, aje kwenye chaneli yangu hii na comment hapo chini nione kwamba bwana mwalimu wetu sisi tumefanya na tumeshindwa, aandike hapo chini nione. Wewe nenda kafanye, majibu utakuja kuniambia mwenyewe.
Dawa hii wametumia watu wengi na wengi wamefanikiwa. Ila sasa watu waga hawapendi kutoa siri. Unajua usione watu unakaa nao hapo. Kuna wengine wanajua sana vitu hivi. Ila sasa wanakuwaga ni wachache, na hata wachache wenyewe wanashindwa kufundisha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, natumaini umenielewa vizuri. Naomba ukajifunze kitu kama hicho, na pia kama una shida yako basi jitahidi kuimaliza. Jitume, utaimaliza na itakwisha. Asante sana, karibu katika video nyingine. Usisahau kusubscribe, like, pia kama una maoni comment hapo. Asante.